Enyi ambao kwamba mmeamini, mmefaradhiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhiwa kwa kabla yenu ili mumche Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika hii Ramadhan fanya kila jambo ambalo kwamba ukilifanya inaonyesha unamuogopa, unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusidanganye, tusiibe, tusizini, tusinywe pombe, tusivute sigara, tusivute bangi. Na haya Ramadhani kisha tuyawache kabisa, kwa sababu kuna watu wangoja Ramadhani kisha warudie, uacha kabisa. Jambo lingine, mpendwa mtazamaji, katika Ramadhani tusaidie wale maskini, na Ramadhani kisha tuendelee kuwasaidia. Jambo la tatu, tufunge imanan wa ihtisaba, sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man swama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Yeyote ambaye kwamba anafunga Ramadhani imanan kwa iman, wa ihtisaba na kutafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa madhambi yake ambayo kwamba imetangulia. Kwa hivyo ni wajibu wa kila Muislamu afunge Ramadhani kwa iman na kutafuta thawabu kwa Allah. Kisha hadithi ya pili asema man qama ramadhana imana wa ihtisaba, yeyote anayosimama Ramadhani, yani kwa tarawih. Kwa hivyo kila mmoja aswali tarawih. Bahati mbaya vijana wetu Ramadhani ya kwanza hujaa msikitini, Ramadhani ya pili, ya tatu, ya nne wanarudi besi ya Mogoka, unakuta wako nje ya msikiti hapo nje. Mimi nataka kuambia mashehe kutoka leo, tutokeni msikitini na viboko, tuende hao vijana wanakaa hapo, tuwashtue, tusiwapige, tuwashtue vijana, ondokeni, mwapige tochi, mwapige picha, mpelekee wazazi wao hizo picha, wana vijana wao wanakula miraa, wanaume na kwa wanawake, na hasa vijana wanaopenda zinaa. Hakuna kitu kibaya kama kufanya zinaa mwezi wa Ramadhani, hasa mchana wa Ramadhani, kwa sababu anayefanya zinaa, nimeenda kuona vijana katika park. Wazazi, angalieni wasichana wenu, hasa wazazi wa hizi si wa Afrika zaidi, hizo kabila zingine ndio watoto wao wanavurugwa zaidi Ramadhani, kwa sababu wanaamini babangu hawezi fikiri anafanyiwa jambo baya Ramadhani. Wazazi, tuanzeni kuchunga wasichana wetu Ramadhani. Tumeenda kukuta kadhaa ma lodging, tumeona wengine katika park fulani mchana wa Ramadhani unafanyiwa mambo mabaya. Wewe unaofanya zinaa Ramadhani ama unaostarehe na mwanamke Ramadhani na mwanamume, utafunga siku 60 mfululizo baada ya Ramadhani, na ni dhambi kubwa. Kwa nini umdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuwekeni heshima Ramadhani na Mungu atatubariki sana.